Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wa Mungu, nimeokoka mchana wa leo. Yesu ni Bwana, amenitendea mambo makuu, kunipa uhai bure, napumua bure. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba tunajua kuomba sana, sio kwamba tunasoma maandiko ndio maana tuko, ni huruma za Mwenyezi Mungu. Yaani ametupa chance ingine ili tutubu dhambi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wamefariki, ni wengi wamepata ajali, ni wengi wanazikwa kila siku, watu wanakufa kila wakati. Wewe uko, sio kwamba umetendea Mungu kitu ya maana, hapana. Sio kwamba we ni mtakatifu, hakuna mtu mtakatifu. Ni chance ingine umepatiwa ili utubu dhambi zako. Ni kwa sababu Mungu afurahishwi na vifo za watu waovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukikufa mwenye dhambi unaenda jehanamu. Ukikufa kama umetenda dhambi na we ni mwenye dhambi direct, kama vile maandiko inasema, utaenda jehanamu. Na ndio maana Mungu afurahishwi na vifo za watu waovu, kwa sababu anajua ukikufa ukiwa muovu hamtaonana, hamtakaa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Utaenda kukaa kwa moto, yani utaenda kuchomwa na ule moto utawaka milele na milele bila kuzimia. Jina la Mungu liinuliwe. Tutasoma maandiko ya Mungu katika Mithali 4 mlango wa 14, na ukipata nafasi unaweza soma mwanzo mpaka mwisho kulingana na wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda neno la Mungu ni kwa sababu neno la Mungu, wakati tunaenda kwa njia mbaya, neno la Mungu linaturekebisha, na neno la Mungu halirudi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Hairudi Mungu bure. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakati tumetenda dhambi, Mungu anatuzungumzia kupitia maandiko. Wakati Mungu anataka kutubariki, tunazungumziwa kupitia maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo leo tunaonywa. Ukisoma 14 nasema ya kwamba usiingie katika njia ya maovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Yaani usitembee kwa njia yenye utatenda dhambi, na usikae na watu wenye wanatenda dhambi. Ni kweli Yesu hakukuja kuokoa wenye watakatifu ama wenye wasafi, alikuja kwa sisi wenye dhambi, lakini tunaambiwa tujiepushe na dhambi, tujiepushe na njia mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wenye dhambi unaweza enda ukawahubiria waache dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Waliyefanya ukahaba, waliyefanya mambo yenye Mungu hapendi, enda wahubirie, uambie waache dhambi, waache njia zao mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale wanaiba, waambie waache wizi, ni kwa sababu watachomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye wako na wivu, wenye wako na chuki, wenye wako na vitina, tunahubiria, tunawaambia waache njia mbaya, ni kwa sababu hakuna dhambi kubwa na ndogo. Wewe uliyesengenyana unatenda dhambi. Wewe mtu wa ombea ombea unatenda dhambi. Wewe mwenye wivu na kufikisha habari mbaya unatenda dhambi. Wewe mwenye unaombea mtu vibaya, unafunga, unajinyima kula na kunywa ukiombea watu vibaya, tayari wewe ni mchawi mkubwa sana. Yaani umetenda dhambi, umetenda kinyume na neno la Mungu. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba tusilipishe ubaya kwa ubaya. Mungu ndiye atakaye kupigania. Sisi hatuna uwezo wa kujipigania. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unakuta watu wanatendea wengine mabaya. Unakuta mwingine anaenda kwa wachawi, hiyo ni njia mbaya. Mwingine unasaidia mwingine aende akatoe mimba, aende akafanye abortion. Unasaidia mwingine unampatia pesa ya kutoa mimba, tayari umetenda dhambi. Mwenye ametoa na wewe mwenye umesaidia, na nyinyi wote ni kitu kimoja. Hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, zote ni dhambi. Wewe uliharibu ndoa ya wenyewe, unaharibu watoto wa watu, haulali ukiombea watu vibaya. Kazi yako ni kunena mabaya kwa watu, kuharibia watu jina. Maandiko ya Mungu inakwambia acha njia mbaya, acha kutembea na watu waovu, acha kutembea na watu wenye wamwogopi Mungu, acha kukaa na watu wenye wanaibisha jina la Mwenyezi Mungu. Lakini enda wahubirie, hubiria hao wenye dhambi, waambie waache dhambi, wamrudie Yesu. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho na watu watachomeka, watu wataangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba ni wengi wanitae Bwana Bwana, lakini watauona ufalme wa mbinguni. Kuna wanabii wengi.
lakini watakosa kuona ufalme wa mbinguni. Mimi si hukumu, ni vile maandiko ya Mungu inasema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wataponya, lakini watakosa kuona ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu mambo yenye mnatenda haiendanishi na maandiko. Unakuta tunasoma lakini hatutendi, tunahubiri lakini hatutendi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo muache njia mbaya, muache dhambi, muache umalaya, muache kuchafua jina la Mwenyezi Mungu, muache kulipisha ubaya kwa ubaya, muache kuombea watu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kufurahia wakati mwingine amepatwa na shida. Wacha kufurahia wakati mwingine ameteleza. Wacha kufurahia wakati mwingine amevutwa kazi. Wacha kufurahia wakati mwingine mwenzako amepatwa mabaya ama amepatwa na shida. Muombe. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo kamili ni Wakristo wenye upendo. Ukiona mtu ameenda katika njia mbaya, wacha kumsema sema, enda umtafute, umwambie mahali umeenda sio pazuri. Hata mimi mko na right ya kuniambia. Mkiona nimefanya jinsi haiendanishi na maandiko, niambieni. Kuja niambie, Regina, hapa umetenda hivi, mtu wa Mungu hakai hivi, nitarekebisha. Ni kwa sababu nitaona uko na upendo wa Yesu, unataka niende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana umenirekebisha. Kwa hivyo wachini tukue watu wa kutengenezana, sio watu wa kuharibu, sio watu wa kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia vile damu inamwagika, angalia vile watu wanauana, angalia vile ndoa watu, yani ndoa ni ndoa ya upendo, na kuna kitu inafurahisha Mungu kama ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unakuta ndoa ndio watu wanauana, ni kwa sababu watu wanatenda dhambi. Bwana Yesu ainuliwe, jina la Mungu liinuliwe. Tunakuwa watu wa kutumia miili zetu vibaya, kama vile maandiko ya Mungu inatuambia kwamba mwili wetu ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Hizi viungo ni viungo za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unatumia mwili wako vibaya, kumbuka unachafua hekalu ya Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati unachafua hekalu ya Mungu, na yeye atakuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unajiangalia unaona figa ni yako. Kweli Mungu alikuumba kwa sababu alifurahishwa na jinsi ulivyo, lakini hakukupatia ufiga ukaiharibu, hakukupatia ufiga ukaichafue. Alikupatia ili umsifu, umuinue, uringe na Yesu, ujisifu kwa Mungu, sio kwa binadamu, sio kwa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwa ukahaba, sio kwa usherati. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo tuache njia mbaya, tuache njia mbaya. Na kuna kadhambi na kidhambi, zote ni dhambi. Wewe uliyesema, wewe uliyefikisha, nyinyi wote mnahesabiwa dhambi. Na ndio maana maandiko ya Mungu inasema hamna mtu mtakatifu, lakini tunaambiwa tukae watakatifu ni kwa sababu mwenye tumeitanishwa na yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Sina mengi ya kusema. Kila mtu asimame mahali ni pake. Kama umepatiwa unabii, fanya unabii kwa njia nzuri. Kama umepatiwa kibali cha kuonya, onya. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, usitishike watu watasema nini. Kila mtu kuna kile amepatiwa. Sisi wote ni mwili moja, lakini viungo zenye tuko nazo ni tofauti. Kile uko nacho mimi sina, vile umeitwa mimi sijaitwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu atumie kibali chake vile Mungu anavyotaka, sio vile wewe unavyotaka, sio vile binadamu anakuambia. Tunamkosea Mungu, tunaenda kwa njia mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashikana na watu wabaya, unakuta uso wa Mungu umekuondokea. Unakuta wengi tulianza na roho, tunamalizia na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo acheni njia mbaya, fuateni Mungu, shikeni neno la Mungu, sio kusoma tu, sio kuhubiri tu. Haijalishi unajua verse za Bible, haijalishi unanena na ndimi. Unaweza kuwa unanena lakini haujashika neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu haliko ndani ya moyo wako. Na unakuta watu wanatenda dhambi. Kama neno liko ndani yako hauwezi tenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuache njia mbaya.
Wenye wanatenda dhambi, endeni yani waambieni acheni dhambi, lakini usishikane nao, usifuate tabia zao. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Sina mengi ya kusema na Mungu awabariki. Kwa hivyo nawaambia vipi? Tuache dhambi nikiwa mmoja wao. Tufuate njia ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Mungu anatupenda, lakini anachukia dhambi. Mungu anapenda kila mtu. Alituumba sisi wote. Sisi wote ni watoto wake na anatupenda, lakini kile anachukia ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa mbali na dhambi na Mungu atakaa karibu na wewe. And God bless you.